Hizi ikiwemo mishahara zinatatuliwa vipi?
Asante sana. Kawaida sekta hizi za umma zina vyama vingi ndani yake na chama ambacho kikuu kinawasimamia wafanyakazi, lakini huku sekta binafsi inategemeana sana wewe na mwajiri, mwajiri na mwajiriwa, na kawaida wanakaa chini na kuweza kuzungumza, lakini pia wanaangalia hata na sisi macho yetu yapo huko kwa Mama Samia saizi atakachokisema, na sasa sekta binafsi inaweza ikachukulia kama baseline, kwa sababu mishahara mara pengine inatofautiana sana kwenye sekta binafsi, inategemea sekta ipi, lakini hasa hasa tukiambiwa basi kima cha chini ni 300,000, basi sekta binafsi inabidi iweze kufanya kutokana na sheria ilivyosema pamoja na miongozo inavyosema. Lakini kawaida inategemeana sana kati ya mwajiri na mwajiriwa kwa sababu
Labda ni yapi mahitaji muhimu sana ambayo pengine labda serikali ikiweka mkono wake tunaweza tukafika mbali?
sasa kuna mahitaji mengi kwenye sekta ya ajira. Ya kwanza nafikiri serikali iweze kutanua kabisa sekta binafsi kwa sababu inaajiri watu wengi sana, lakini pia iangalie sheria zake ziweze kuwafikia na namna gani ya kuweza kuwa na vyama ambavyo vina nguvu kuwatetea sekta binafsi, kwa sababu vyama vingine viko vinatetea wafanyakazi wote, lakini sekta binafsi ukiangalia kuna vyama ambavyo labda vinasimamia idara fulani fulani, lakini sisi tunapaswa kuangalia ni namna gani tunaweza tukapata watetezi wa kuangalia watu wa sekta binafsi, namna gani mishahara yao, manufaa yao na shughuli zingine zote ambazo zinahusiana na manufaa ya wafanyakazi binafsi inaweza ikatetewa vizuri.
Kwa maana hiyo, mpaka sasa hakuna watetezi ambao labda wanatetea wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye sekta hii binafsi.
Watetezi wapo, lakini ninaona kama hawana nguvu kubwa kama ile inavyohitajika. Tunahitaji kuwa na taasisi ambazo zina nguvu ya kutosha kuweza kuwapigania wafanyakazi. Pale mtu ambapo tunasema sheria ikitamkwa, basi watu ambao wanaratibu zile sheria waweze kuzifanyia kazi kikamilifu, sio kuwe na ka mwanya ambacho hakana nguvu kama vile watu wanavyofanya upande wa sekta za umma, ambapo ukiangalia TUCTA namna wanavyosukuma mambo yao, wanaposema, ukiangalia ile namna wanavyofanya ushawishi na utetezi, basi ni kama inakosekana sana kwenye sekta binafsi.
Okay, sawa. Eugene Peter, naamini umemsikia vizuri kabisa Mr. Damian hapa ambaye pia ni mfanyakazi kwenye taasisi ama sekta binafsi. Labda kama una lolote la kumuuliza kuhusiana na siku hii ya leo.
Asante. Kitu cha kwanza, sekta binafsi wamesimamia sana ufuatiliaji wa shughuli wanazozifanya, na kwa sababu wale wanafanya kwa faida au mara pengine kwa malengo mahususi na ni machache, basi ufuatiliaji unakuwa mkubwa sana, na kwa sababu mtu analipa ili kuhakikisha malengo yametimia, basi ule uholela kidogo unapungua. Wakati mwingine watu wetu wa sekta hii ya umma wanarudi nyuma kwa sababu chain yao ya command iko ni ndefu kidogo, mtu hawezi kuwajibishwa hapo hapo. Huku kwenye sekta binafsi umekosea, unaweza hilo kosa likakugharimu mshahara au likakugharimu kazi au likakupa onyo kali. Kwa hiyo kwa namna kama hii si tu unalipwa mshahara, lakini unapaswa kuweza kuchangia kwenye matokeo ya taasisi au matokeo ya kazi ambayo unaifanya.
Hiyo inawezekana kwa sababu unajua serikali yetu imepangwa vizuri, kwa maana kama ukiangalia upande wa kijiji, upande wa kata, tarafa, hawa watu wote wanaweza wakawajibishana. Swala ni kwamba watu wanaoneana aibu sana kwenye kuwajibishana. Mtu anatenda jambo la ovyo, anaachwa, mtu hawajibiki, anaachwa kwa sababu inaonekana ni swala lisilokuwa na mfuatiliaji au swala lisilokuwa na mtu ambaye anahitaji yale matokeo moja kwa moja. Kwa hiyo tungeliweza kuongeza mifumo ya ufuatiliaji na kila staff aweze kupewa moja kwa moja target za kuzifikia kupitia wakati fulani, na hawa watu waweze kufanyiwa tathmini kwa mwaka. Je, umefikia yale malengo? Na kama umefikia hayo malengo, je, hayo malengo ndo yale ambayo ulifanyiwa au kama ni nusu, na yawe na namna moja au nyingine ya kumpa yule mtu credit au ya kumdiscredit, kwa maana ya kumpa labda faida au ya kumshushia faida ambayo anaipata kama mfanyakazi.
Niseme shukrani sana kwa kuungana nasi hii ya leo kwenye Busy Traffic. Naamini kuna mambo mengi ambayo pia tumejifunza pia. Ndio tunaadhimisha hii siku ya wafanyakazi, si basi tu kuja kusema mishahara, ndio inawezekana kuna jambo mishahara, lakini utendaji ni jambo la msingi pia katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na tumeona pia kuna watumishi ambao wanatenda vizuri, lakini pia kuna vile viboko vya kiajira vinawagusa pia watumishi hao hao ambao kidogo inawezekana pia kwamba kukawa na ubaya wake pia. Kwa hiyo siku kama hii nafikiri ikipata mijadala zaidi kama hii ya kujenga zaidi itakuwa ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Niseme shukrani sana kwako, na kama kuna lolote labda la kumalizia kwa wafanyakazi hususan katika sekta zote, sekta ya utumishi wa umma pamoja na sekta binafsi,
Asante. Nafikiri nina jambo moja kuwa kwa wafanyakazi wote nchini Tanzania. La kwanza ni kuhakikisha kwamba mtu anafanya kazi na kufikia malengo. Masuala ya malipo na masuala mengine yatafuatwa kwa sababu yatathaminiwa na malengo yako uliyofikia. Lakini ya pili, basi waajiri na wao waweze kuangalia watu wanaofanya kazi na basi wakuweza kuwapa maslahi ili waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo ajira isiwe mzigo kwa anayeajiriwa, iwe pia sehemu ya kuonyesha uwezo wake na kuweza kuchangia kwenye pato la taifa.
Shukrani sana ndugu yangu, na shukrani sana kwa dhati kwa muda wako.
Asante pia Eugene, baadaye tutaungana.